Dudu Baya amekataa kuomba msamaha, akisema kwamba haombi msamaha kwa sababu kile ambacho amekizungumza ni ukweli kabisa. Hakuwahi kukosea kwenye hayo maneno yake ambayo aliwahi kuyatoa. Siku ya jana ilikuwa ni miaka 30 ya BongoFleva. Wakongwe kibao walikuwepo pale, Dudu Baya na wasanii wengine kibao, wakina Mr Nice, wakina Dul Sax na wengine wengi ambao walikuwepo pale. Ni wasanii wengi sana. Burudani ilikuwa kubwa ya kukata na shoka. Lakini baadaye tulishuhudia kile ambacho Dudu Baya alikizungumza. Hiko ndo kitu ambacho kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ile show ilikuwa live, lakini pia watu wengi walikuwa wanafuatilia huko kwenye mitandao ya kijamii. Kile ambacho amekizungumza ni kitu ambacho kilisikika na watu walio wengi sana. Kwa hivyo wengi wakaamini labda alikuwa amelewa, labda aliamua kuzungumza vile alikuwa hayuko sawa. Lakini siku ya leo Dudu Baya amezungumza mapya kabisa, akisisitiza kile kitu ambacho alikizungumza siku ya jana. Kwanza sikiliza hiki ambacho amekizungumza Dudu Baya.
Nasema hivi, hakuna hapa anayeomba msamaha. Nilishawahi kuzungumza miaka mingi sana. Napata show Marekani, Uingereza. Mapromota wanaambiwa huyu msinipe show for many years. Hili tamasha limeandaliwa, waandaaji ni washikaji wangu wa karibu, lakini kila TV na redio kubwa ziliwaambia tamasha lenu hatutangazi mpaka mfute jina la Dudu Baya. Na huo umekuwa ni mchezo kuanzia Clouds, EFM, media zote. So mpaka napanda jukwani, msikasingizie kale keupe na kusema kwamba hilo ni jambo la kweli, na mimi nampigania Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siombi msamaha si TV, si Azam, siombi msamaha si TV gani, na nimewaambia waandaji hapo nilifanya makusudi, na niliwaambia waandaji show zinazofuata mikoa mingine sitaki. Mimi na uwezo wa kufanya show Musoma na Mambas 24 Entertainment.
Kama jinsi ambavyo umesikia, Dudu Baya anasema kwamba haombi msamaha kabisa kwa kile ambacho kimetokea, akisema kwamba yeye amekuwa na bifu na media mbalimbali na zimekuwa hazifanyi, hazipromoti mambo yake, nyimbo zake na vitu kama hizo kwa miaka mingi sana. Lakini pia hiyo ni kwa sababu amekuwa akipinga aina ya tabia fulani, kitu ambacho kila mmoja amekizungumzia akisema kwamba hiyo mambo ya bifu, kuwa na bifu na watangazaji na vitu kama hizo ni kitu ambacho kimepitwa na wakati, kwa sababu kwa sasa hivi watu wengi wanaangalia namna ambavyo mziki unaenda kimataifa zaidi na sio kutengeneza bifu ambazo zimekuwepo kwa miaka mingi na hazikuwahi kutengeneza faida yoyote ile. Dudu Baya anasema kwamba yeye haombi msamaha kwa sababu kile ambacho amekizungumza ni kitu ambacho ni cha ukweli, hajakosea. Alizungumza ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli. Kwa hivyo akasema kwamba hata ikitokea show zingine za mikoani basi asiambiwe, kwa sababu yeye hategemei hizo show. Ana mambo yake mengi ambayo anaweza kayafanya, na Mambas 24 ikaendelea kuwa ya moto kinoma noma, au sio? Ni moja kati ya maneno ambayo ameyazungumza Dudu Baya dakika chache zilizopita, akisisitizia kile kitu ambacho siku ya jana alikizungumza. Bila shaka mpenzi mtazamaji, umeshuhudia kile ambacho kilitokea siku ya jana na hiki ambacho Dudu Baya kwa sasa hivi anakizungumza. Una maoni gani katika hili ambalo linaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni miaka 30 ya BongoFleva na siku ya jana walikutana na wasanii wa kongwe kibao ambao walikuwa na heshima kubwa kwenye gemu hii ya BongoFleva? Dondosha maoni yako, like, share kwa wengine, utakuwa umetisha ile kinoma noma.